Yaani wape story moja. Siku moja kulikuwa kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Songambele. Mwambie mwenzako Mzee Songambele. Mwambie Mzee Songambele. Alikuwa anasali huyo. Haya, tulia sasa. Huyu Mzee Songambele alikuwa anasali kweli. Anasali. Anasali. Sasa Mungu akamwambia, wewe sasa omba chochote. Omba chochote unachotaka. Chochote omba. Na utakachokiomba nitamfanyia jirani yako mara mbili. Ukiomba gari moja nitampa mwenzako magari mawili. Ukiomba 10,000 mwenzako nitampa 20,000. Ukiomba milioni 20 mwenzako nitampa ngapi? Mungu ndio vigezo na masharti kuzingatiwa hapa amesema. Kwa hiyo akamwambia Mzee Songambele, omba chochote na ukishaomba nitampa mwenzako double. Yule Mzee Songambele akamwambia Mungu, naomba unipe wiki nikatafakari. Yule mzee akaenda akawaza, si niombe nini? Akasema ngoja niombe, si niombe milioni 400. 400 na mwenzangu, wewe no. 800, hapana hapana hapana. Siombi. Akafikiria sasa niombe mashamba makubwa hekari si ngapi? 200. Na mwenzangu, wewe napata 400 alafu mimi nitanyanyasika tu hapa. Hapana, hapana. Siombi. Akatafakari. Mungu akaja baada ya wiki moja akamwambia, naomba unipe jibu. Akafikiria. Mungu akamwambia, chochote utakachoamua nitamfanyia mwenzako mara mbili. Akatafakari, akatafakari, akatafakari. Akamwambia Mungu, naomba unifanyie kifuatacho. Naomba uning'oe jicho moja. Mwenzake, jamani, jamani, unaona Mzee Songambele alivyo na roho mbaya. Ana hofu na mafanikio ya mwenzake. Anaogopa kupitwa. Na wapo watu wengi kwenye maisha wako hivyo. Nakusaidia lakini usinipite. Nakusaidia darasani. Mmoja naomba nikufundishe hesabu, anakufundisha hesabu, baadaye anakupita siku. Unachukia. Humfundishi tena. Kisa amekupita, unaanza kumchukia. Unajifanya nini? Umekuwa wa kwanza, wewe umekuwa wa tano. Uliyenifundisha umekuwa wa tano. Mimi niliyefundisha nimekuwa wa kwanza. Unaanza kununa, unapita tu kama vile paka amekunywa maziwa. Mwambie mwenzako acha tabia za Mzee Songambele. Penda wenzako. Uwe na upendo. Haya,